Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesisitiza umuhimu wa jamii kuhifadhi na kutunza mazingira kwa maendeleo endelevu ya jamii na taifa kwa ujumla. Akizungumza katika kugawa vifaa vya umwagiliaji maji kwa shehia 4 za wilaya ya Kati mkoa wa Kusini huko kisiwa cha Uzi vilivyotolewa na taasisi ya Community Forest Pemba kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za kilimo biashara, amesema hatua ya utekelezaji wa mradi huo wa kupatiwa shehia hizo 4 miche ya matunda, miti ya asili na mimea na vifaa vya umwagiliaji maji inakwenda kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na kupunguza umaskini hasa kwa ukanda wa Pwani.
Nini faida ya hifadhi? Tumeambiwa faida yake ni uhai wetu, lakini pia faida yake ni kuweza kuleta tija ya moja kwa moja ya kipato kwa wana hifadhi. Na leo hii tutakwenda kushuhudia moja ya faida ya hifadhi hiyo. Tuliambiwa hapa kuna miti mingi tuliyokabidhiwa kwa ajili ya kupanda, miti ya matunda na mingine ni miti ya asili na mingine ni miti ya mazao. Lakini miti hiyo tija yake pengine tusipate sisi kwa umri wake, lakini tusivunjike moyo, tuendelee kupanda ili wenzetu wanufaike nayo. Sisi wa leo tunanufaika na miti ya matunda na baadhi ya miti ya mazao waliopanda waliotangulia kabla yetu. Tusipopanda sisi, wajao hawataweza kuwa na miti ambayo kama sisi tulivyorithi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, mkurugenzi wa Community Forest Pemba Mbaruku Salim Ali amesema mradi huo unaotekelezwa katika shehia 8 za Unguja na Pemba unalenga kuimarisha hali za kiuchumi za wanawake na jamii ya vijiji vya ukanda wa Pwani kupitia mbinu vumilivu ya mabadiliko ya tabia nchi ambavyo vimo hatarini na athari za kimazingira, na itawafikia wananchi wapatao 20,000 wakiwemo vijana.
Mradi wa Zanzibar Adapt utaendelea kutoa huduma kwa wakulima wadogo wadogo, hususan wanawake wa shehia zote zilizomo katika mpango wa utekelezaji wa mradi Unguja na Pemba, zikiwemo taaluma ya kilimo kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi na ujasiriamali. Jamani, si la mwanzo wala halija wala mwisho leo.
Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Maliasili, Umwagiliaji na Mifugo, Ndugu Ali Hamis Juma amesema hatua hiyo iliyofikiwa na taasisi hiyo ya utekelezaji wa mradi huo unakwenda sambamba na sera ya serikali ya kuimarisha kilimo cha biashara, hivyo wizara itahakikisha inaendeleza mashirikiano na wadau ili kuona wananchi wananufaika.
Kwa niseme kwamba tuna wajibu wa kuwaonesha hao wafujaji, hao wenye maneno mabaya kwamba sisi tuna malengo na malengo yetu tunayajua na tunataka tuyafikie malengo yetu. Wenzetu wa CFP na wale wanaowafadhili watapata nguvu sana kama sisi tutafanikiwa. Juhudi hizi zinafanywa kwa niaba yenu, yamesemwa hapa, na sisi kama serikali tunaunga mkono.
Nao wanufaika wa mradi huo ndugu Moro Simai Vuai na Khadija Hassan Othman wameshukuru taasisi hiyo kwa msaada huo.
Huu hapa, kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji zamani, lakini leo tunashukuru umekuja, kwa sababu tunataka kulima,
Asante. Picha ya tatu, wafanyakazi wa taasisi ya Community Forest Pemba pamoja na taasisi ya Mimi na Wewe Foundation.
kilimo tunacholima tunahitaji msaada kama huu hapa, lakini sasa leo tumeletewa, tunashukuru sana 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 sana.
Hawa ni marafiki jamani, eh? Hawa ni ndugu kabisa.
Tunawashukuru wa mradi wa Zad Adapt kutuletea msaada huu hapa.
Kwa hivyo tunashukuru sana na tutavitunza, kuviendeleza kama tulivyoambiwa. Changamoto zilikuwa kubwa tu, sababu kama maji yako mbali sana na konde ziko mbali na maji. Kwa hivyo sasa tutashukuru sana kwa kupata mipira, tenki na mashine hizi kwa ajili ya shughuli za kilimo.
Vijiji vilivyokabidhiwa vifaa hivyo ni pamoja na Uzing'ambwa, Unguja Ukuu, Kaepwani na Bungi, ambapo mradi huo ni wa miaka 2.5 unaotekelezwa na taasisi ya Community Forest Pemba chini ya ufadhili wa Community Forest International kutoka Canada, utagharimu bilioni 9.9. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.